Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wakijiuliza sana ilikuwa ni ishu nzima ambayo ilikuwa ikimhusu Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto, ambaye naweza nikasema kwamba huyu ni mkwewe kwa sababu ameweza kuzaa na kijana wake ambaye ni Diamond Platnumz, na kijana huyo kwa maana ya mtoto Diamond Platnumz pamoja na Hamisa anafahamika kwa jina la Daylani. Sasa mambo mengi yalikuwa yakiendelea. Kama unakumbukumbu vizuri, Bi Sandra aliwahi kufunguka na kusema kwamba Hamisa anang'ang'aniza ukoo. Sasa mambo mengi zaidi yalijiri kuhusiana na hii taarifa. Sasa leo hii Bi Sandra ameweza kujibu tena mapigo, kwa sababu kama unakumbukumbu vizuri, Hamisa pia na yeye aliwahi kutoa kauli ambayo kiukweli haikuwa nzuri kiupande mwingine, na naweza nikasema kama kweli anamheshimu mama mkwe wake basi alipaswa kukaa kimya, kwa sababu si kwamba kwenye kila kitu ambacho kinakosewa basi anapaswa kujibu. Sasa leo hii utajua Bi Sandra ametuma kombola jingine. Naweza nikasema mapambano yanaendelea kwa sababu kile ambacho watu wengi walikuwa wakisubiri sasa wanaweza wakapata majibu hapa. Na kwa nini hasa Bi Sandra anamchukia mtoto Daylani kwa maana moja kwa moja na mama yake, ni kutokana na ishu nzima ya mama yake. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa bwana, issue kubwa ni kwamba leo hii Bi Sandra kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameweza kuposti kitu kwa maana ya bango ambalo kiukweli wataalamu waliweza kusema kwamba labda bango tayari limekwisha waka taa. Sasa hapa watu wakaona isiwe kesi zaidi, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule ambaye Bi Sandra anaweza akamzungumzia na kufikisha ujumbe wake kwa namna moja ama nyingine zaidi ya Hamisa Mobetto ambaye ameweza kuzaa na kijana wake. Sasa Bi Sandra aliposti kitu ambacho kinasomeka hivi: utajiri hauji kwa kuambukizwa kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga. Na hii posti imekuja kurelate na kitu ambacho kinakumbukizwa kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kuposti picha ya duka ambalo ni duka lake, na akasema kwamba anashukuru kwa yule mwanaume ambaye aliweza kumpa mwanaume ambaye yupo naye katika mahusiano kwa siku za hivi karibuni. Na hapo sasa inaonekana moja kwa moja kwamba Mama Dangote aliamua kutuma kombora la namna hiyo. Lakini ukiachana na hivyo, pia na kukumbusha tu kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kuwa anatuhumiwa na ile kesi ambayo inasemekana kwamba Hamisa Mobetto alikwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kumroga Diamond Platnumz pamoja na familia yake ili waweze kuwa wanasikilizwa sana, kwa maana ya yani Hamisa asikilizwe na hii familia na mambo mengine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo yalikwenda tofauti, kwa sababu kila kitu kiliweza kunaswa, baadhi ya maongezi ambayo alikuwa akiyafanya Hamisa Mobetto na mganga huyo. Na mwisho wa siku Hamisa kweli alipokuja kuulizwa alisema kama mtoto wa kike na mtu ambaye anatamani kuolewa, basi mtu yoyote yule hawezi kushangaa kwa kitu ambacho alikifanya yeye. Sasa leo hii jambo la Bi Sandra kuweza kufanya hivyo linaweza likawa ni jambo kubwa zaidi ambalo linaweza likawashangaza watu kwamba ina maana kwamba bifu la chini kwa chini bado linaendelea, kwa sababu moja ya interview za Hamisa Mobetto aliwahi kuhojiwa na kusema kwamba tofauti yake ya yeye na Bi Sandra ni ipi. Yeye akasema kwamba hajui chochote kwa sababu imekuwa mara kadhaa akifanya baadhi ya mawasiliano na kijana wake, lakini mwisho wa siku alijaribu hata kupata namba ya Bi Sandra mwenyewe na kuweza kumuishi, ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mama yake mzazi na Diamond Platnumz, lakini mama yake na Diamond Platnumz ilionekana kama amedelay hivi, hakujibu. Sasa yeye inaonesha moja kwa moja hajui chanzo ni nini. Sasa leo hii Bi Sandra kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, hii inaendelea kutuonesha kwamba labda kuna bifu la chini kwa chini ambalo linaendelea baina ya wawili hawa, lakini wanashindwa tu kuliweka bayana kwa sababu hawa ni mtu na mama mkwe wake. Wanawaza labda kwa namna moja ama nyingine watu watachukulia vipi hii issue, lakini pia vile vile kuna wengine wakisema kwamba labda Bi Sandra ni Mswahili, na pia vile vile kuna timu nyingine wakisema kwamba Hamisa Mobetto anapaswa kuwa mkimya zaidi na pia vile vile kufata kila kitu ambacho labda anaona si sahihi anafanyiwa au nini ni sawa au si sawa kwa upande wake, basi anapaswa.
Paswa kuwa kimya. Lakini ishu hii iliwahi kufika mbali zaidi, na nakumbuka aliwahi kusema Bi Sandra na kutaka kuposti, lakini haya walikuwa wakiyafanya mazungumzo baina yake yeye na mrembo Zari the Boss Lady, na walisema kwamba kuna vitu ataviweka bayana siku za hivi karibuni, lakini Zari akasema kwamba nitaweka wapi sura yangu mimi. Inaonekana kabisa kwamba tayari Zari alikuwa amekwisha shirikishwa kila kitu ambacho kinaendelea, na au kuna jambo ambalo linaendelea, labda kwamba Hamisa anaendelea kumuhitaji Diamond Platnumz kimahusiano, na ndio maana mama yake na Diamond Platnumz ameamua kufanya kitu kama hicho. Sasa kwa upande mwingine watu wamechukulia mambo haya tofauti na kufika mbali zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz anayo nguvu ya kuweza kurekebisha mambo yote haya. Kwa nini mama yake awe na ugomvi na mwanamke ambaye amezaa naye? Kwa nini asiweze kukaa nao chini wote kwa pamoja ili waweze kutengeneza masuala kama hayo? Lakini moja kwa moja naweza nikasema Diamond Platnumz wakati mwingine anakuwa na wakati mgumu kwa sababu ni issue ngumu. Mama ni mama, na Diamond Platnumz anakuwa anapitia vitu ambavyo kiukweli hata yeye vipo nje ya uwezo wake. Kama mama ameamua kuwa hivyo, basi kiukweli naweza nikasema hebu jaribu kuvaa viatu vya Diamond Platnumz, kama ungelikuwa wewe ungeweza kufanya nini? Sasa hapa tunasubiri kuweza kuona kama Bi Sandra aliweza kutuma kombora la kwanza na Hamisa Mobetto na yeye akajibu mapigo. Ina maana kwamba hata hili pia kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Hamisa Mobetto kuweza kujibu mashambulizi, na hapo ndipo ambapo tutakuja kuona na kusikia mambo mengi zaidi ambayo tulikuwa hatutarajii kuweza kuyasikia. Ina maana kwamba kuna mambo mengi ambayo yapo nyuma ya pazia, lakini wakiamua kuyamwaga basi watayamwaga na kila mmoja atajua hasa chanzo ni nini. Sasa kiupande mwingine pia unaweza ukaangalia kimaadili ya Kiafrika, jambo hili limekuwa si la kiungwana sana, kwa sababu mtu na mama mkwe wake kuweza kujibizana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Hamisa Mobetto aliwahi kuposti na kusema kwamba ni vyema ungekaa kimya, kwa sababu kimya pia ni busara. Mwanamke mtu mzima kuwa unajibishana katika mitandao ya kijamii, wakati mwingine unajishushia heshima. Hili lilikuwa ni wazi kabisa, Hamisa Mobetto alikuwa ametupa dongo kwamba moja kwa moja liweze kumfikia mama mkwe wake, lakini wengi walimjia na kumwambia Hamisa kitu ambacho amekifanya haikuwa busara wala halikuwa jambo la kufurahisha, kwa maana ya kwamba alimkosea mama mkwe wake. Hata kama mama mkwe wake anakuwa na maneno na anaongea sana, basi wakati mwingine kuna ile kauli inasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Hapa ndipo ambapo Hamisa alitakiwa kufanya hivyo. Sasa mimi naweza nikasema nafasi kubwa mnayo watu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa maana ya kuweza kutoa comment zenu sehemu ya comment section kwa jambo ambalo linaendelea. Nyinyi kiupande wenu mnaona nini kifanyike ili watu hawa wawili waache kurushiana maneno katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu mwisho wa siku wataishia kuwa wanadhalilishana tu pasipo kusovu tatizo. Mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unayo nafasi ya kuweza kudropisha comment yako sehemu ya comment section, na sisi tunaweza tukapitia comments zote na kuweza kuona je, ni maoni gani ambayo kiukweli yamekuwa na tija. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.